Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunajadiliana, tunatoa taarifa na tunatoa elimu. Leo ni mwendelezo wa kipindi tulichofanya juma lililopita. Kwa sababu ya ukubwa wa kipindi imebidi kwa kweli tuendelee awamu ya pili. Nacho ni kuhusu kitu tunachoita blockchain technology, teknolojia ya blockchain katika uchumi na biashara Tanzania. Tunaye mgeni tuliyekuwa naye juma lililopita, itabidi ajitambulishe tena. Mgeni, jitambulishe, watazamaji wakufahamu.
Asante sana. Asante sana. Jina langu naitwa Engineer Kabenda Balete, natoka Belflix Tanzania Limited.
Sawa. Mtu ambaye ndiye anaona mara ya kwanza na kusikia ataanza kujiuliza hii teknolojia blockchain ni mnyama gani huyo?
Yeah, kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba blockchain ni mfumo ambao unaruhusu kutunza data au takwimu katika uimara zaidi, na takwimu hizi zinaweza zikahama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine au kutoka kwa taasisi moja kwenda kwa taasisi nyingine.
Kuna kwa mfano tungeanza kuzungumza matumizi yake kwenye vitu kama sekta mbalimbali, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye bima, tunaweza kwenye kilimo. Ukimsoma Profesa Lwanga kwa mfano anazungumzia matumizi ya teknolojia kwa mfano kwenye masuala ya ardhi, pengine utataka kuzungumza kwenye kilimo. Tunaona kwamba unaweza ukafuatilia mbolea kwa mfano, ukajua mbolea tunasema feki na isiyo feki. Nimefanya mwenyewe binafsi study mbalimbali za mbolea, nikasikitika baadhi ya wakulima ananunua mbolea kumbe ni feki, imekwisha.
Okay.
Mkulima maskini amekusanya, ameuza kuku, mbuzi, akanunua mbolea, anaweka kwenye muhindi, ota ota na wewe haioti. Amenunua mbegu, kumbe mbegu kule maskini wa Mungu ni feki actually. Kumbe teknolojia ingeweza ikatumika pale.
Ya, ni kweli. Na ukiangalia blockchain inatumika katika tasnia mbalimbali na industry nyingi kama ulivyosema. Kwenye kilimo tunafanya traceability. Traceability, kufuatilia mwenendo wa kama ni mbolea au kama mbegu kama unavyosema kwamba tangu mbegu zimeingia au tangu mbolea imetolewa, basi mbolea hizo zinaweza zikapewa alama maalum ambayo inaweza ambayo code ambayo hiyo kila inapokwenda labda akitoka kama serikali ndio mtu ameingiza kwenye kampuni, zikishafanywa coding na mamlaka husika, basi kila anayenunua ile mbolea anaweza akathibitisha, akafanya validation, akavalidate in real time kwamba hii mbolea taarifa zake ni hizi, mtengenezaji ni nani, imeingia lini na ina expire lini.
Tunaita kodi sasa.
Kwa hiyo tunaweza tukafanya traceability kuanzia kwa mbolea inapoingia mpaka kwa mkulima kabisa na ambaye anatumia. Kwa hiyo traceability inatumika hivyo pia hata kwenye madini. Tunataka kufanya pia presentation kwa Wizara ya Madini. Kama ulivyosikia Mheshimiwa Rais alisema kwamba wakati mwingine tunazalisha dhahabu lakini hatujui zinauzwa wapi. Ni kwa sababu hatuwezi tukatrace ya kufuatilia mwenendo kwamba hii vituo vinavyozalisha dhahabu ni hiki hiki na hiki.
Kwa maana ya kufuatilia, the trace.
Sasa kutoka hapo hii dhahabu inaenda wapi? Inaenda wapi?
Kufuatilia, ndio.
Inafuatiliwa. Kwa hiyo imepita mikono ipi?
Imepita mikono ipi?
Na kila mkono je, unalipa kodi kulingana na sheria?
Aha.
Kwa hiyo ukishakuwa na blockchain ambayo inaweza ikafuatilia kuanzia uzalishwaji mpaka uuzaji, hapo tunakuwa tunaongeza pia uchumi na kukwepa mapato inakuwa sio rahisi.
Na kwenye kilimo labda ni kukatishe mhandisi. Tumeona pia kwa mfano ng'ombe, beef, kwa maana ya beef. Unajua Botswana wamekuwa wakiuza sana nyama huko Umoja wa Ulaya.
Okay.
Kati ya vitu muhimu kwenye soko kwa access, nimefanya hizo study miaka zaidi ya 15 iliyopita, kuweza kufikia masoko hasa ya vyakula kwa wenzetu wa Ulaya, kuna hicho swala la traceability. Huyo ng'ombe unakuja kumuuza hapa Uingereza, hapa Norway, hapa Denmark, tangu amezaliwa kuna kitu kinaitwa passport ya ng'ombe. Amepata chanjo zipi? Amepata kinga zipi? Nina hakikaje ni salama? Kama ingekuwa ni samaki, kuna kitu kinaitwa salmonella, salmonella typhi, magonjwa yaliyoko tumboni, vitu kama vile.
Taifa, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kumbe hii teknolojia inaweza ikaondoa matatizo mengi sana kiuchumi, kwa sababu ukiweza ku access kwa mfano soko, ukafikia soko likakukubali, kwa sababu linaweza likafuatilia likajua haya madini yamepitia hapa, yamepitia hapa, kodi zetu zimelipwa, yamebadilishana mikono mara mbili mara tatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyu mkulima kwa kweli hiyo mbegu anayonunua, mbolea anayonunua haijachakachuliwa.
Yeah.
Unajua ni muhimu sana katika uchumi.
Yeah. Ni kweli kama unavyosema. Nilienda Israeli mwaka juzi, nikakuta wao wanatumia teknolojia tu hizi za kawaida, sio blockchain, lakini wanaweza wakafuatilia mwenendo wa afya ya ng'ombe tangu akiwa mdogo mpaka anakuwa, anavyokamuliwa maziwa mpaka mwenendo wake, mpaka kwamba hapa sasa ng'ombe huyu amezeeka au kama ni wa kuchinjwa anachinjwa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na mfumo wa blockchain unaweza ukatrace tena mpaka nje ya boda, kwamba ukajua kabisa bidhaa yangu imetoka hapa imeenda imeuzwa Kenya na Kenya imeuzwa kiasi fulani na demand yake ikoje. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu pia inaongeza quality, kwamba uchakachuaji unakuwa ni ubora.
Ubora.
Uchakachuaji unakuwa sio rahisi kwa sababu mtu anafahamu kabisa nikichakachua hapa nitaonekana. Ndio maana tunasema blockchain inafanya transparency, inaweka uwazi. Kila mtu anaona taarifa. Kama ni imechinjwa leo, taarifa kwenye blockchain itaonyesha kwamba ng'ombe bwana alichinjwa tarehe fulani, kwa sababu kwenye blockchain kuna kitu kinaitwa timestamps, kwamba unapoingiza data kwenye blockchain, ukaweka taarifa pale, inarekodi tarehe, muda, dakika na sekunde, na aliyefanya hicho kitu ni nani.
Ndio. Na aliyefanya kile kitendo. Ya, na ndio sababu tukasema kwa maana upekee wa blockchain, ndugu watazamaji, ni hiyo kwamba huwezi kufanya udukuzi.
Yeah.
Huwezi kuingilia kwenye ile chain tuseme ukaingiza jina lako kama ukwepo. Na mimi nimefanya utafiti kwenye uchumi wa viwanda tukiangalia kitu kinaitwa counterfeit, hizi bidhaa feki zinazoingia kutoka zinakotoka. Yani kampuni inazalisha kwa mfano okay, sio vizuri kutaja makampuni na bidhaa inaitwa X, nisitaje kibiashara sio vizuri kutaja.
Sawa. Yeah, ni kweli.
Yani inazalisha vipisi 10, lakini sokoni nakuta kuna vipisi 15.
Yeah.
Nasema 15 vimetokea wapi?
Vimetoka wapi?
Kumbe watu kuna waliozalisha kwa nyuma. Kumbe ukiweka kwenye blockchain tutajua ile halisi yenye ile genuine tunasema ni ipi na ile fake ni ipi.
Yeah. Ni ipi? Yeah.
Kwa hata katika maendeleo ya uchumi wa viwanda tunazungumza ni muhimu kwa sababu hizi bidhaa zinazoingizwa kwa ndivyo sivyo, kwa kweli zinaharibu maendeleo ya uchumi wa viwanda, kwa sababu kama mtu hajatumia fedha kwenye mambo ya utafiti, hajalipa kodi, bidhaa yake ataiuza kwa bei ya chini na atamuua huyu ambaye anafanya kiuhalali.
Yeah. Yeah. Anazalisha kwa ubora. Ni kweli. Weza viwanda vyote vinavyozalisha bidhaa tunaweza tukapata taarifa zake na tukajua kila kiwanda kinazalisha taka namna gani na hizo taka zinaenda wapi.
Ndio.
Kwa hiyo ni taka ngumu za maji zote
Ingekuwa ni taka ngumu za maji zote hizo. Si tunajua zinaenda dampo kule.
wakati mwingine wanafanya michepuko wanachepusha, lakini nchi zingine wanaangalia blockchain kuitumia pia kwamba itafika hatua mtu akiokota makopo akaweka kwenye incinerator, ina blockchain ina identify kwamba huyu mtu ameweza
Yeah. Na tuweze incinerator. Mimi nimezungumzia sana incinerator kwenye mahospitali, ni kule tunakochoma taka chafu kwa lugha rahisi.
okay. Taka, yes. Yes. Kwa hiyo yule anayepeleka taka pale kuzichoma mwenyewe, blockchain inamwaward, inampa hela, inamlipa.
Yeah. Inampa zawadi. Aha. Okay. Na hiyo ndio tunasema ni recycling economy, ni uchumi wa kijani, uchumi wa kuhakikisha kile ambacho kinaonekana ni kitu cha kutupwa, by product, kwa kweli hakitupwi, kinaongezwa thamani.
Yeah. Ni kweli.
Nimeona vijana mahali fulani hapa Mikocheni, chupa hizi zinakatwa zinakuwa glasi.
Yeah.
Tumeona vijana siku hizi matairi haya wanapaka rangi, inakuwa ni bustani nzuri sana, ingine inakuwa ni meza.
Kabisa. Kabisa.
Ubunifu mzuri.
Ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo tukija pia kwenye gari, nilikuwa na study blockchain inavyoweza kusaidia gari tunapouziana magari.
Samahani, nini? Gari. Aha. Yeah.
Sasa hivi watu wanauziana magari kwenye Facebook, WhatsApp, na serikali inapoteza mapato kwa sababu mtu ambaye ameuza labda ametengeneza profit, kwa sababu unapouza ile faida ndio tukulipe kodi, capital gain.
Aha. Yeah. Ndio. Capital gain. Yeah.
Sasa tunauziana kiholela na serikali haijui na inapoteza mapato, lakini ingalikuwa kwamba taarifa zote ambazo, kwa sababu kila gari imesajiliwa kwenye nchi na TRA wangekuwa wanatumia blockchain, na sasa mtu anayetaka kuuza gari yake ana information zake ziko TRA, labda blockchain ya TRA.
Ndio.
Kwa hiyo Professor Ngowi unakuja kununua gari kwangu, utaingia kwenye platform tu ya blockchain ambayo ni public, tumepewa access na TRA, tunauziana gari pale.
Ndio. Ndio.
Mimi nitaingia kwenye system, nitaona Professor Ngowi unauza gari, nita initiate transaction, utaona na mimi utanipa access. Ukishanipa access, nitaona taarifa ya gari yako.
Ndio.
Na baada ya hapo nitakachofanya sasa, tunafanya checking. Je, hii gari haidaiwi? Au kweli hii gari ya kwako? Kwa hiyo
Sijakuwa umepigwa mkono kule, una 30,000 zimejikusanya, zimefika laki.
sio Kwa hiyo nitauliza system na itanipa majibu kwamba hii gari bwana haidaiwi. Na kama hii gari inadaiwa, basi nitakwambia bwana, Lipa kwanza madeni ndio nanunua gari.
Lipa kwanza.
Lakini pia katika kufanya hivyo tunaweza kuisaidia serikali hapo hapo kufanya ile tuliyokuwa tunasema kwamba automatic tax settlement, kwamba hapo hapo mapato ya TRA yanaenda kwamba tumeuziana capital gain kiasi gani na tumepata faida.
Na tulizungumza hilo juma lililopita kwa maana tu ya kukumbusha watazamaji kwamba blockchain inaweza kutumika katika kuleta mapato ya nchi.
Yeah.
Nchi nyingine tunaambiwa, sina hakika kama mshafanya, lakini KRA kwa maana Kenya Revenue Authority, tungesema TRA ya Kenya, nilisikia walikuwa na mpango wa kuweka mifumo yao ya kodi kwenye blockchain. Itaondoa ukwepaji kodi, itahakikisha kwa kweli tuna widen, tuna broaden, tunapanua wigo wa kodi, kitu ambacho ni tatizo.
Kabisa.
Mimi bajeti zote kati ya vitu tunalalamika navyo ni kwamba wigo wetu wa kodi bado ni mwembamba.
Mwembamba. Na ni kwa sababu manunuzi tunayoyafanya tunafanya cash.
Aha. Cash.
Tunapokuwa tumeweka taarifa zote katika mfumo wa blockchain, inarahisisha correction ya mapato, ukusanyaji wa mapato, kwamba mapato yanafanyika hapo hapo.
Ukusanyaji ule. Ndio.
Ninapokuwa nimeuza kitu, hela inaenda TRA cha kwangu real time
Tunasema ni real time, lakini umuhimu kwa sababu pia kuna bado teknolojia ambazo zinafanya hivyo kwamba unakusanya na papo kwa papo unaona matokeo kule. Kwa mfano nafahamu vijana wa Malcolm Africa nafikiri kitu kama vile walikuwa wanafanya, lakini uzuri wa hapa huu ni hiyo kutokuwepo uwezekano wa kudukua.
wa kuingilia huo mfumo, kwa sababu wale unawezekana mtu aliandika kodi yake, coding ya kompyuta.
Yeah.
Kwa hiyo kila ukifanya malipo labda 0.2% inaenda kwa jamaa, alafu hiyo nyingine amedukua.
Aha. Kwa pale amedukua fulani.
Kwa hiyo unakuta hela zinaenda kule, lakini kuna kihela kishachukuliwa.
Aha.
Na kinachosaidia kwenye blockchain, watu ambao wanajua kompyuta wanafanya ni open source coding, kwamba zile languages zinakuwa ni open, everybody can inspect zile lugha, kila mtu anaweza akaangalia akaona kwamba kweli hii language iliyoandikwa, hakuna language inayo command taarifa ziende sehemu ambayo haihusiki, tofauti na hii mifumo ambayo ni siri.
Lugha zile lugha zile. Sio.
Wewe sisi tunapewa tu sehemu ya kuingiza kwamba inaenda huko, lakini huko nyuma hujui mtu alichokifanya.
Uweze kujua. Sawa.
Yeah.
Lakini ni muhimu sana katikati ya vitu, kwa sababu tunasema ndio tutataka pengine huko mbele ya safari, pengine hata sasa hivi tunaona blockchain teknolojia itatumika, lakini masuala ya regulation tunasema udhibiti ni muhimu. Wenzetu Malaysia hapa wameanza mambo ya udhibiti, na mimi katika maandishi yangu kwenye hii ninazungumzia sana kwenye na mageuzi yani ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, nasema regulation ni muhimu, sheria, sera ni muhimu, lakini mimi nasisitiza lazima ziwe ni smart, zisiwe ni sheria kandamizi, zisiwe ni sheria zitakazoondoa, zitakazoua ubunifu.
Yeah. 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 Yeah, ni kweli.
Sasa katika blockchain pengine mamlaka zitaanza kudhibiti, sina hakika, pengine Benki Kuu, pengine TRA, kutegemeana na blockchain gani tunazungumzia.
Yeah. Ni kweli. Tumekuwa tukifuatilia taarifa, hasa mimi najitahidi kufuatilia taarifa za blockchain, cryptocurrency worldwide na kuangalia wengine wanafanya nini. Kipindi kilichopita nadhani kama sikuzungumzia, lakini ni mfano Hong Kong. Hong Kong, China waliwahi kukataza kwamba exchange ambapo sasa watu ndipo wanapouza na kununua zile coin, anapotengeneza faida anapeleka kwenye exchange, ana withdraw pesa.
Ndio.
Sasa walipiga marufuku wakasema hapana, kwa sababu hii mifumo havijaeleweka nini. Lakini sasa walipopiga marufuku watu waendelea kufanya kwa sababu huwezi kuwazuia, ni kitu ambacho huwezi control.
Ndio.
Kwa hiyo wakaendelea kufanya, wakashangaa movement ya hela zinaanza kutoka kwenye mabenki, wanashangaa hela zinaenda wapi? Kwa walivyofuatia wakajikuta cryptocurrency ndio inayo trend sana, fedha ya mtandao ni mojawapo.
Hii fedha mtandao ni mojawapo ya fedha mtandao kati ya zaidi ya 2000 zilizopo hapo.
Exactly. Na ukiangalia hata mwaka juzi nadhani mwishoni 2017 ilifika hatua kwamba hela yote iliyowekwa kwenye cryptocurrency, hizi fedha za kidijitali, zilikuwa zimekaribia $1 trillion.
Trilioni.
1 trillion dollar, dola trilioni 1, ambapo ni pesa nyingi sana.
Ni pesa ndefu sana.
Sasa unajiuliza kwamba hawa watu kule wanapeleka nini? Kwa sababu wanapata faida. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kuregulate ni jambo jema kuliko sasa kupiga marufuku. Otherwise unaweza ukawaumiza wananchi wako.
Ndio.
Kwa sababu kinachotokea ni kwamba unapiga marufuku kitu ambacho huwezi ukakizuia, na watu wanasema ah, kwani serikali itaniona bwana, unafanya.
Aha.
Baadaye sasa sheria imeshatungwa, ukikamatika in any way, kwa sababu watu wanaripoti kwamba bwana huyu anafanya hivi, unaweza ukajikuta unaingia kwenye shida.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi ninahisi regulations zingekuwa ni friendly, kwamba ziwe rafiki.
Ziwe rafiki.
Ziwe rafiki kwamba mtu sasa anapokuwa anajishughulisha na cryptocurrency, basi uwepo utaratibu ambao utawaruhusu hawa watu hata kama ni kulipa kodi, kwa sababu bado watu wanafanya. Na kinachotokea ni kwamba kwenye cryptocurrency Ndio maana Belflix tumejaribu kuleta blockchain ambayo inaisaidia serikali namna gani ya kuregulate. TRA wanaweza kwa kupitia Belflix wakapata msaada wa namna gani wa kufanya hizo framework, blockchain ikoje, kwa sababu tunachofanya sasa hivi ni education awareness, ni kutoa.
Ya, ndio nataka niseme hiyo.
Yeah.
Kusudi ni regulate, kusudi mimi nilete sheria, sera na udhibiti, lazima nielewe nacho regulate ni nini.
Exactly.
Siwezi kwenda kusema ndio au hapana kwenye kitu ambacho sielewi.
Kabisa.
Kwa hiyo naelewa kuna pia academy, kuna mpango wa kutoa elimu ya blockchain kusudi watu waielewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukimsoma, nitamrudia mzee Marengo sababu ameandika na amesisitiza sana Profesa Luhanga, anazungumzia sana umuhimu wa kuelewa blockchain ni nini, kuelewa, kuelewa, kuelewa na kuelewa tena.
Yeah.
Sasa regulator huyu ambaye anakuja kufanya udhibiti ni lazima aelewe huyu mdudu ni wa aina gani, usije ukamjengea kinyumba chepesi, kumbe ni lijitembo.
Na ndicho. Yeah. Na tunachokifanya tumejaribu kwenda kwenye taasisi zile za muhimu, sio kwamba zingine sio muhimu, lakini sensitive taasisi kama TCRA, TRA, BOT, kujaribu bungeni tumekwenda kuwa karibu na hizi taasisi ili tuweze kuwasaidia katika elimu.
Bungeni mmekwenda. Yeah.
Na elimu ambazo tunasaidiana nao sio ghali. Ni vitu ambavyo tunazungumza, tunaweka katika misingi ambayo ni mizuri, waweze kuelewa blockchain kuanzia mwanzo mpaka mwisho inavyofanya kazi na applications zake zikoje, ili baadaye sasa waweze kusema sasa now kwa sababu tumeelewa, acha tutunge sheria.
Aha.
Kupitia Belflix Academy tunafanya partnership na vyuo mbalimbali kama vyuo vya Mzumbe na kuna vyuo vingine vinaleta interest ya kutaka kufanya presentation waweze kuelewa, kwa sababu vyuo ndio wadau hasa wakubwa wa kuweza kutoa elimu kama Profesa Luhaga alivyoandika ile andiko lake, nimelisoma sijalimaliza.
Ndio. Wakuu. Ndio. Ndio. Nimelisoma mimi mara zaidi ya 3-4.
Yeah.
Kurasa 50 na nimelichora chora mle. Na kwa kweli imekuwa ni msaada kwangu kwa sababu nimeitolea, nimeandika makala nafikiri mawili kwenye gazeti moja la Kiingereza Citizen, kwenye gazeti la Kiswahili Mwananchi, lakini ndio hasa msingi na mimi unanipa nguvu ya kujadili haya mambo hapa.
Kabisa. Na lile andiko linasisitiza kufanya research, kusoma, kusoma, kusoma. Kwa hiyo Belflix Academy tunafanya partnership na taasisi mbalimbali za elimu. Kama unatoa course, umesajiliwa kama institute, umesajiliwa kama chuo kikuu, ni mlango ambao unaweza kukusaidia sasa kuweza kupata elimu kupitia Belflix Academy. Ambapo sasa hii elimu itakapokuwa kubwa ndipo hata serikali inaweza sasa ikawa na wataalamu wa ndani ambao wanaelewa hivi vitu vikoje, kuanzia watu wa IT, kuanzia watu wa biashara, kuanzia watu wa aina mbalimbali, kwa sababu blockchain iko kwenye nyanja mbalimbali.
Ndio. Ni kila mahali.
Afya kama nilivyozungumzia kwa mfano kwenye afya, tulikuwa hatujaizungumzia kwamba sasa hivi mtu yuko Kigoma ametibiwa pale labda Maweni, anapewa rufaa kuja Muhimbili, baada ya kupewa karatasi aje nalo amelibeba afike Muhimbili, ni faili lake tu linahamishwa
Ndio. Linaweza karatasi inaweza ikaloa maji hapo ikapotea ikafanyaje?
ikapotea, na akifika pale kasema huna rufaa bwana, sasa rudi bwana, nilipewa imepotea tu.
Unarudije Kigoma?
Naambia hapana.
Na treni iko tena la baada ya siku 2 ndio narudi Kigoma. Kiuchumi tunafikiria muda uliopotea, fedha zilizopotea, usumbufu uliopotea.
Yeah. Exactly. Kabisa. Na mtu anaweza akapoteza maisha pia, kwa sababu sasa baada ya kupata matibabu mapema anachelewa kwa sababu ya hizo protocol. Kwa hiyo kwa kutumia blockchain tunaweza tukatrace wagonjwa kwamba anatoka hospitali ya Kigoma anapewa rufaa kwenda Muhimbili, ametoka Mbeya anapewa rufaa kwenda Muhimbili, faili lake analikuta kule ilishafika, na kuna kwa kitengo maalum cha rufaa. Kwa hiyo mtu akifika pale ni kuipa tu access blockchain ya Muhimbili, wanapata rufaa yake, anatibiwa.
Ndio.
Lakini pia inaweza ikatrack hata death rate kwamba watu wanapokuwa vifo, wanapokuwa wanapoteza maisha, lakini kama tulivyosema kwamba inakuwa imeunganishwa pia na NIDA.
Vifo.
Kwa hiyo NIDA pia tunaweza tukajua kwamba huyu mtu hayupo tena, kwa hiyo kitambulisho tukisizi.
Tusikize.
Lakini sasa hivi mtu akifariki kitambulisho mtu
Anaweza kuendelea kutembea nacho.
kikatumiwa kwa namna ambayo sio sahihi.
Sawa. Kiuchumi pia unaona. Kiuchumi tumeona pia kuna hii swala la sarafu. Na ningeomba turudi nyuma kidogo sarafu kwa maana ICO, hii initial coin offer.
Yeah.
Kuna tunajua kipindi kingine tumewahi kuzungumzia sarafu za mtandao kwa maana ya cryptocurrency kina Bitcoin na labda tuzungumzie ya kwenu nikupe upendeleo maalum. Lakini mtu atajiuliza, sisi kwenye makampuni tumezoea IPO. Mimi kama nataka kwenda ku raise fund, kwenda kupata fedha kwenye mtaji, naenda soko la hisa pale, nafanya nachofanya, natengeneza prospectus.
La hisa.
Watu kwenye ICO hii ni nini hasa?
ICO ni initial coin offering.
Sure.
Na sasa hii ni Tuseme ni moja ya use cases ya blockchain
Namna ambavyo blockchain inaweza ikatumika katika uchumi na biashara.
ikatumika katika uchumi na biashara na kuweza kuongezea kipato vijana.
Aha.
ICO ni initial coin offering, inafanana na IPO, initial public offering.
Sawa.
Tofauti ni kwamba kwenye IPO mtu anayenunua zile share anakuwa ni mmiliki, ni sehemu ya kampuni.
Ni mmiliki ndio.
Lakini kwa ICO, initial coin offering, mtu anayenunua tokens hawi sehemu ya ile kampuni.
Ndio.
Ila anapataje hela yake? Kwenye IPO mtu akinunua share anapata hela pale shares zitakapopanda thamani, akauza au akasubiri dividend au akasubiri gawio, ambao gawio wakati mwingine unaweza kupata kidogo kulingana na unaweza kupata sifuri.
Kama zikipanda alafu akaamua kuuza anapata faida pale. Ehe. Gawio. Unaweza kupata sifuri. Kama tumepata sifuri, kama tumepata hasara upate chochote. Lakini pia tunaweza tukatengeneza faida alafu tukaamua hatugawi, tukasema tuna plow back, tuna reinvest, tunawekeza.
Yeah. Lakini pia wanaweza kupata faida, lakini ule mgawanyo kulingana na idadi ya share ulizonazo wewe na idadi zilizopo, wakigawanya wewe unapata 0.2.
Inategemea. Aha.
Kwa hiyo mara nyingi unashauriwa share zikipanda ziuze.
Ndio.
Kwa mfano wewe una share labda 500 kwenye kampuni yenye share milioni 5.
Ndio.
Sasa hata faida ikiwaje, wakigawanya unajikuta unapata hela kidogo.
Yeah, we bado yeah.
Kwa hiyo kwenye ICO tunapata hela baada ya token hizo ambazo umenunua zimepanda thamani.
Thamani.
Na hii ndio process ya kuweza kutengeneza coin mpya, kwamba sarafu mpya.
Sarafu mpya.
Na hizi sarafu zinatengenezwa ili kurahisisha malipo, ndio lengo.
Aha. Na hapa tunazungumzia sarafu mtandao.
Sarafu mtandao,
Kina Bitcoin, kina Belfi, kina nini?
Bitcoin, Ethereum, Ripple, Beryllium, Bell ya kwetu ambayo inatumika katika kufanya transfer ya taarifa kwenye blockchain yetu, kwa sababu blockchain zote lazima zitumie token, hazitumii, lazima itumie digital coin, haitumii electronic money kama banking system inavyofanya, inatumia e-money.
Sawa. Sawa. Ndio.
Hii inatumia tokens. Kwa hiyo unapokuwa sasa, kwa nini ICO? Ni pale ambapo mtu anakuwa tayari ana project, ana mradi ambao anataka autengeneze, lakini hana hela.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo anachokifanya anatengeneza ICO
Tuzungumzie kwa mfano mradi wa vijana wanaofanya utafiti hii IRA.
ya IRA. Ya, kwa mfano
Ndio kitu kama hicho. Tunaweza tukatumia kusudi tuue ndege wawili kwa jiwe moja.
yes, twende mfano. Yes. Ya, vijana hawa wa Tanzania ambao wamejitahidi kufanya hii project ya IRA, wanaita ni Incentive Research Africa, kwamba mtu yeyote atakayejihusisha kutoa taarifa ya research fulani ambayo inafanyika katika platform ya IRA, basi atapewa incentives, atalipwa tokens za IRA tokens.
Research, yeah.
Sasa hizo tokens zitakapokuwa zimepanda thamani, kwa sababu blockchain inachofanya kama unatumia hiyo sarafu inatumika katika kufanya kusolve matatizo ya fulani. Kwa mfano hii IRA, watakapokuwa kwa mfano professor unataka kufanya research labda kwenye mambo ya afya au kwenye mambo ya uchumi, unataka kujua labda vijana wangapi Tanzania wana uwezo wa chini, wana uwezo wa kati na wana uwezo mkubwa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ni vijana wangapi wana uwezo wa kujiajiri, vijana wangapi hawana uwezo wa kujiajiri.
Sawa.
Ukifanya hivyo wengine wanaweza wakagoma kutoa taarifa na wakasema, ah, sasa mimi nikae hapa najaza maswali 10 yote haya ya nini?
Aha, ndio. Kwa nini?
Lakini napata nini?
Napata nini?
Lakini IRA wakatengeneza platform wakasema ukimpa majibu Profesa Ngowi jukwaa, kwamba ukimpa majibu Profesa Ngowi, ukijibu majibu yake kwenye jukwaa letu hili la IRA, basi tutakulipa.
Ndio. Platform kwa maana ya jukwaa. Sawa.
Kwa hiyo watu wanachokifanya, wale ambao sasa wameamini hiyo idea ya huo mradi, wananunua hizo token mapema, wakiamini kwamba wakati sasa hii mradi utakapoanza kufanyika, kwa sababu ni Africa, kwa hiyo research zitafanyika South Africa, Namibia, Kenya, India, Zambia, Africa nzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwepo na a lot of transactions, kwa sababu huyu anajaza miamala mingi.
Miamala mingi.
Kwa hiyo wakati miamala inafanyika kwa sababu kwenye blockchain kila taarifa unayotoa inageuzwa kuwa muamala.
Ndio.
Kwa hiyo miamala inapokuwa ni mingi, hizi token za IRA zitapanda nini?
Zinapanda thamani.
Zinapanda thamani. Kwa wale waliotoa mtaji wao kuwapa hawa waweze kuhakikisha hizi platform zinafanya kazi vizuri, wataziuza katika bei ya juu, ndipo wanapata faida.
Ya juu. Faida.
Kwa hiyo ndio kazi ya ICO. ICO kazi yake ni ku raise capital,
Ni kuleta mtaji.
ni kupata mtaji ambao unaweza kukusaidia kufanya project yako. Kwa hiyo vijana wengi wanaweza wakatumia ICO. Cha msingi ni elimu kama nilivyosema.
Yeah.
Inabidi kuwafundisha vijana, usiseme sina ajira. Na uzuri wa ICO sio kwamba unafanya Tanzania, ni global.
Aha. Ni dunia nzima.
Inawezekana mtu yuko Marekani akaona project hii akasema da, This project is very good.
Aha.
Let me put my money.
Mimi niwahi kuzungumzia mahali fulani kwamba haya mambo haya ya teknolojia hii yatahitaji hata kwa kweli sheria, baadhi ya sheria zibadilike, sheria za mikataba, sheria za vitu kama vile, kwa sababu kama kulikuwepo hamna kodi ya kufanyia miamala kwenye blockchain, ni lazima kuwepo sheria kwanza kabla hujatoza zile kodi.
Yeah. Kabisa. Na ndio maana tunaenda bungeni ili tuweze kutoa elimu waelewe hivi vitu.
Aha.
Wanapokuwa kwa mfano kama mimi najua ICO inavyofanya kazi. Kuna hela nyingi kweli una raise, lakini kodi inalipwaje kwenye hela? Kwa sababu huo ni mtaji.
Ndio.
Ukichaji hela kwa sababu zimekuwa raised, hiyo ni capital ya watu, ni mtaji wa watu, watu wameweka pale ili hiyo hela itumike katika kufanya huo mradi.
Ni mtaji yeah.
Kwa hiyo sio faida.
Ile sio faida, kwa hiyo huwezi kuitoza kodi.
Kwa hiyo inabidi sheria zitungwe in such a way kwamba wakati sasa hizi hela zinapoanza kutengeneza faida ndipo hiyo kodi ianze kufanyaje, kukatwa. Na uzuri zikisha hizo kodi zikishatungwa zinaandikwa na smart contract, zinakuwa kwenye blockchain.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu wakati analyze ICO inaendelea inaendelea, lakini itakapofika anaanza kugenerate profit, blockchain inajua kwamba sasa huyu anazalisha.
Aha, sasa duka limeanza kupendeza.
Kwa hiyo hata TRA hawahusiki kusema bwana mbona mlipi? Yaani system yenyewe inajua kwa kutumia smart contract. Now mutual agreement imemeet, sasa you are starting to produce profit, then system inaanza kukata kodi yake.
Bwana Kichere anaona mapato kule yanapanda.
Anashangaa hela inapatikana. Kwa hiyo unakuta ni ICO mbalimbali. Na uzuri kwa kutumia blockchain na sisi tunaweza tukapata pesa, watu sasa wanatoa China, wanatoa Amerika, wanazileta kwetu kwa sababu vijana wamezalisha idea nyingi.
Aha. Yeah.
Kiufupi ni kwamba mataifa mengi yamechukua hela nyingi sana Tanzania, yamechukua hela nyingi sana Africa, nyingi sana.
Ah, okay. Ni bahati mbaya.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndo wana raise hizi ICO, wa Africa wanaweka hapo, jamaa wanakusanya hela, wakati mwingine wanakuwa ni scammers.
Pale wanachangia Ndio.
Wanakuwa kumbe project yenyewe haipo, haieleweki, na unakuta vijana watu hawajui kusoma hata hiyo white paper.
Ah.
White paper ni kama business proposal ambayo inaonyesha roadmap, njia kabisa ya kusema kwamba huyu mtu anaanzia hapa mpaka kufika mwaka fulani project itakuwa imekamilika na wataanza kupata faida wakati gani.
Ndio.
So watu hawajui kusoma hata hiyo white paper.
Akiona tu anaanza kuchangia.
Akishaona tu ICO anasema ah, hii itapanda tu, anaweka hela.
Shaka kipindi hiki hakitoshi kwa kweli kuelewa mambo yote, kwa hiyo labda wakihitaji watakuona kwa ajili ya ufafanuzi zaidi na wataalamu wengine waliopo.
Mambo ni mengi sana. Yeah.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kipindi kilichopita na hiki cha leo.
Asante sana Professor. Asante sana Professor.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Ndugu watazamaji, kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara, Chuo Kikuu Mzumbe. Mambo ya blockchain ndio habari ya mjini.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. Kipindi hiki kinapatikana kwenye tovuti ya www.itvpopote.com.